Kitabu cha Tesalonika sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, maandiko yanasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Na ndio maana ukiokoka ukagundua una mume asiye wa kwako, una mke asiye wa kwako, nataka nikwambia, panga kutoka na kuachana na huyo mume. Sisemi mume mpagani ambaye hajaokoka, nakwambia kwa habari ya mume asiye wa kwako na mke asiye wa kwako, hata kama mmezaa naye watoto. Haya maneno ni magumu, lakini yapokee. Hebu sema amen. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Mwanamke yeyote aliyeolewa kwa mume akawa mume wa pili, mke wa pili, nataka nikwambie ni mnafiki kuanzia leo mpaka milele yote, mpaka atakapotoka kwa huyo mume. Hata acha kuwa mwivu, kuwa na wivu, hata acha kuwa na chuki, hata acha kuwa na masengenyo, hata acha kufanya hili na lile na lile. Siku zake zote atakaa katika hali ya wivu, atakaa katika hali ya chuki, atakaa katika hali ya mawazo machafu, akimwazia mwenzie. Hebu sema amen. Ni mtafiti. Leo wamekula nini? Leo wamevaa nini? Leo kalikuwa ni karibu. Lakini zaidi, kwa kuwa hajiamini, atajitahidi sana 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 kuchongelea chongelea, kufitinisha na yule mke halali, ili apate kibali, ili apendwe yeye. Yuko tayari aibe fedha akanunue nyama kwa kumshawishi mmewe. Jamani, kwani maandiko yanasemaje katika kitabu cha Mithali? Mwanamke mzinzi ana midomo milaini, ana maneno ya ubembelezi, ana maneno ya bembelezi bembelezi, lakini ni shimo refu, na wote wanaomendea na kumsogelea watadumbukia ndani yake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Nakwambia yale maneno ambayo Bwana Yesu aliyeniambia uso kwa uso, akaniambia maneno haya usimung'unye unapoyasema, kwa sababu imebeba uzima wa watu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na mume ambaye amesikia injili ya kweli ya Yesu Kristo ikabainisha matendo yake kuwa sio ya haki, na anapoamua kuokoka hana uchaguzi, nichague mke yupo wa kuishi naye au yupo wa kumwacha. Maandiko yanasema hivi, usimwache mke wa ujana wako wala usimtende matendo ya hiana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Hata kama amezeeka, baki naye. Ndiye uliyekuwa umemchagua. Maandiko yanasema hivi, hakuna mtu miongoni mwenu aliyekuwa na akili kidogo, aliyekuwa na ufahamu kidogo. Ni wewe ulichukua hatua ya kwenda kumchumbia. Ulienda wewe kama wewe ukamchumbia na kupenda. Lile neno la kwanza ulilosema na kupenda litakaa katika hukumu ya haki mbele za Mungu mpaka siku ile ya mwisho. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa hiyo huna hiari ya kuchagua. Yule wa kwanza ndiye unatakiwa ubaki naye. Na inafika watu wengine wanaanza kuomba afe. Hawezi kufa, na kuambia kwa jina la Yesu. Hata kufa, hata ungeombaje. Yaani tamaa zako haziwezi kumlazimisha Mungu aiondoe nafsi kabla ya wakati wake. Haiwezekani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo huipambanua nani? Hatua ya pili ni kutoka. Huonyesha njia za kutoka. Moja ya njia kuna kuacha na kuna kutoka katikati yao. Hebu sema amina kwa jina la hai. Usiambatane na mtu. Nakumbuka siku ninaokoka nikiwa mtoto mdogo, ni kijana kijana hivi. Baba yangu mimi ni manju, mpiga ngoma za asili. Na yale mangoma yanalala nyumbani, yanakaa pale. Kwa hiyo alipokuwa wakitaka kufanya mazoezi au kwenda mahali kusema, wanatuambia kama watoto, kakusanya majani makavu makavu, alafu yachome ili wawambe, waziwamu zile ngoma zile, wazianike ili zilie vizuri.
Sasa nilipoanza kwenda kanisani na kusali, nikawa nasikia mafundisho ya wachungaji ya kwamba ngoma za asili ni ibada ya sanamu, ni ibada za miungu. Nikaanza kujitenga nazo. Sema amen. Wakati baba ananiambia nikakusanya majani, nasema mimi siwezi kukusanya, nitume kazi nyingine, lakini sio kwenda kukusanya majani kwa sababu ni dhambi, nashiriki dhambi yako. Akaona kasirika. Kuna wakati mwingine nakubali kupigwa. Nakumbuka siku moja nilifanyishwa mazoezi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Nilikataa kwenda kununua pombe na tumbaku. Siku zingine za kwanza nilikuwa nalia huko naenda, lakini nahukumiwa moyoni. Siku nyingine nikasema siendi, baba mimi siendi, akanilazimisha. Nikaenda, kulikuwa na miembe, miti ya miembe, nikakaa kwenye miembe, nikala, nikala, nikajua kwa dakika hizi atadhani nimeenda na nimerudi. Nikaenda. Nilidanganya Mungu, nilitubu na atanisamehe, mpaka leo amenisamehe. Sema amen. Nilipofika nyumbani nikasema sijamkutapo. Kumbe huyo mtu alikuwepo kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka muda aliotoka kwenda kilabuni. Sasa walipokutana kwenye kilabu, akamwambia nilimtuma mtoto kwako. Akasema hukuwepo. Ulikuwa wapi? Akasema nimekuwepo toka asubuhi mpaka jioni, sijatoka mpaka nilipotoka kuja huku kilabuni. Akagundua nilidanganya. Usiku amelewa pombe, akaja ananiuliza, nilikutuma asubuhi, uliniambia nini? Nikagundua tayari siri imebumburuka.
Nimekanyaga.
Nilichokisema nikasema, baba si lakini nakwambia mimi sitaki kununua, ni dhambi kwenda kununua. Akasema ukiwa hapa nyumbani kwangu hakuna cha dhambi. Sema amen. Kulikuwa na kigoda hivi, vigoda vya kuchonga hivi, alafu na yale mawe ya kusagia yale. Unajua sehemu za vijijini kule kulikuwa na yale mawe ya kusagia hivi, si ndio? Akachukua lile jiwe akaliweka katikati ya ile miguu minne ya kigoda, huku nimepiga magoti chini namna hii, alafu nikaishika kile kiti namna hii, alafu akasema nyosha mikono. Kwa nikanyosha mikono juu, akanisimamia hapo. Anavuta sigara yake kidogo kidogo. Mikono ikauma ikauma, ikaanza kutetemeka, nikaanza kulia. Ameganda tu, anasema ukiwa nyumbani kwangu haiwezekani.
Hakuna dhambi.
Hebu sema amina. Kuacha dhambi inakugharimu, kubali kugharimika, sema amina. Sasa baadaye hapo ile jiwe mikono ikatetemeka tena ikadondoka, akanionya kijua sasa kwa vile nimempa adhabu hii, kesho atakubali. Kesho kutwa tena ananituma, nikasema kwa kweli mimi siendi. Akagomba akagomba, akasema sasa sikiliza, ninapokuwa ninamtuma mdogo wako au yeyote, wewe utakuwa unachukua jembe kwenda shambani kulima, hata kama jua ni saa 9 unaenda, kama ni saa 6 unaenda, mpaka atakaporudi ndio na wewe unatoka shambani unakuja nyumbani. Nikasema afadhali. Nikaenda mara ya kwanza, beba jembe, nikaenda nalima tu kidogo hivyo, nalima nalima, nikisikia sikio ni nyumbani, amekuja hajaja. Nikiona amekuja na mimi nabeba jembe narudi nyumbani. Ikatembea hivyo hivyo hivyo, ikafika mahali akachoka. Hebu sema amen. Lakini hapo ukaendelea kutenda lile lile. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Unaponisikia hapo, umegundua kabisa kwamba umezini na huyo kijana, umezini na huyo binti, umezini na huyo mama na huyo baba, sio mume wako, sio mke wako, haujaolewa, hujaoa, alafu ukiendelea kushikamana naye una kiburi cha uzima na utaadhibiwa kwa kiburi chako Mungu atakapokuja. Amina kwa jina la Yesu hai. Kwa injili ya Yesu Kristo inakufundisha namna ya kutoka kwenye hiyo dhambi. Jambo la tatu, mahali popote unaposikia injili ya Kristo ikihubiriwa, jambo la tatu ni injili inakufundisha faida za kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Hebu sema amina kwa jina la hai. Walokole wengi, watumishi wengi, hatujafikia ahadi za Bwana.
Hatujafikia baraka za Bwana kwa sababu hatujatoka kikamilifu kwenye dhambi, kwenye uovu, na ndio maana maisha yetu yamekuwa si mazuri mbele za Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ziko faida. Wako watu wengi wameombewa hawajapona, wameombewa kubarikiwa hawajabarikiwa. Wengine wanabidii sana katika kazi za mikono, katika biashara na mashamba. Nataka nikuambie kitu kimoja, kama hujatoka kikamilifu na kuacha dhambi, hauwezi kufanikiwa. Na hilo jambo Mungu alinifundisha, siri niliyoijua namna ambavyo shetani anakamata maisha ya watumishi wengi na walokole wengi ni kutokana na dhambi. Unapokuwa unataka baraka ya Mungu wakati wewe ni mtenda dhambi, kinachotokea wakati unaomba Mungu akujibu ni shetani linakimbia, linakwenda kushitaki, linasema ni kweli huyu amekuomba abarikiwe, amekuomba aponywe, apate mtoto, awe na maisha mazuri. Lakini je, wewe unabariki wanaopotea ambao wanakwenda kwenye ufalme wangu, ninaenda nao? Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu yuko hivi, anatenda hivi, ni mganga wa kienyeji, anashiriki mambo ya uganga, anatenda dhambi, ni mtukanaji, ni msengenyaji, ni mwongo, ni mwizi. Je, utambarikije mtu huyu? Mungu kwa kuwa ni mhakimu wa haki, ni Mungu wa kweli, akiangalia anaona. Kwa hiyo anaanza kuhangaika namna ya kukusaidia utoke katika ile dhambi ili akubariki kihalali. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ili akubariki kihalali. Siku moja Mungu akaniambia, Wakristo wote ambao hawatoagi zaka, yaani hata kama umevunaje ndugu yangu, hata kama umelima, yaani shetani ni msomaji wa Biblia kikamilifu. Anajua lile andiko linalosema hivi, mtu anayetoa zaka, sema amina, zaka inamfungulia mtu madirisha ya mbinguni, inamfanya Mungu amkemee alaye, inamfanya mtu mali zake zilindwe, biashara yake ilindwe, shamba lake lilindwe. Kwa hiyo Mungu akiangalia shughuli unayoifanya, kazi unayoifanya, biashara unayoifanya, mazao uliyonayo hayana agano na Mungu aliye hai, shetani kihalali anaingia na kutoka. Haijalishi unapata mshahara mkubwa kiasi gani, maandiko yanasema utaweka kwenye mshahara wako kwenye mifuko iliyo nini? Iliyotoboka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kubarikiwa ndani ya ufalme wa Mungu ni kanuni. Kwa hiyo injili ya kweli ya Yesu Kristo inakuja kutueleza faida za kuishi maisha matakatifu, faida za kuacha dhambi. Ndio maana maandiko yanasema tubuni ili zije nyakati za kuburudishwa. Tena maandiko yanasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jivikeni nira yangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Hebu sema amina kwa jina la hai. Kwa hiyo ukiisha acha dhambi, huhukumiwi ndani ya moyo wako, maana maandiko yanasema mioyo yenu isipowahukumu mna ujasiri, lakini mkiwa mnahukumiwa kwa sababu ya matendo yasiyo haki, kwa sababu ya matendo maovu, hamna ujasiri. Hebu sema amina kwa jina la hai. Mambo makuu matatu yanayohusu injili ya Yesu Kristo. Lakini leo kasikiliza injili inayohubiriwa. Hebu sema amen. Njooni mbarikiwe. Pokea majumba, pokea mke, pokea watoto, pokea kazi, safiri. Yaani kuna mambo ya ajabu yanafanyika. Siku moja tukawa tunaangalia klipu moja na kijana wangu hapa, tunaona mchungaji amechanachana makaratasi, amechanachana makaratasi we, alafu anawapa washirika, wanatoa pesa, yeye anawapa karatasi, anasema ni pesa. Utakapoenda nyumbani itageuka kuwa pesa. Ni ujinga wa namna gani hiyo jamani? Na Mungu aliniambia asilimia, yani robo tatu ya wanadamu walioko ulimwenguni wameibiwa, hawapo duniani, fahamu zao zimefungwa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Zimefungwa kabisa, wamekamatwa, fikra zao zimetekwa na kufungwa, ni giza tupu. Na ndio maana tunapoomba, akitokea mtu mwombaji kwa ajili ya kukomboa hizo nafsi, utaona Shetani anapiga kelele kupitia watu. Wao walokole siku hizi mnatupigia kelele, walokole si hatulali, kalikuwa na kakarudi. Saa nyingine mimi walinishitaki mpaka serikalini, walinishitaki sana, lakini nakwambia moja ya maagizo ambayo Mungu aliniagiza ni kwamba omba sana kwa ajili ya kukomboa nafsi za watu, ndipo watasikia neno, ndipo watasikia Injili, ndipo watachomwa mioyo dhamiri zao, ndipo ufahamu wao utawarudia, ndipo kinyume na hapo hawapo. Inachomwa dhamiri zao zinawashtaki kwamba ni watenda dhambi. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa basi, dhambi tunapoizungumza ina mifumo yake. Shetani ana mifumo yake ya kumfanya mtu atende dhambi. Sema amina. Leo kanisani tukawa tunajifunza namna dunia ilivyo adui wa kwako. Ni kweli tuko hapa duniani, watu wa Mungu. Tuko hapa ulimwenguni, tunaishi na Mungu ametuweka. Na ndio maana nasema sisemi tokeni kati yao, ila nasema oh, nasikia neno hili. Hebu sema amen. Maandiko yanasema hivi, msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi. Pale chini nasema sitaki kabisa, sisemi kabisa mtoke katika dunia hii, maana hapo ingewalazimu mtoke kabisa ulimwenguni, mtoe muende mbinguni. Jinsi ilivyo ni kwamba msishirikiane, msichangamane. Na ndio maana ni hatari mnapokuwa mnafanya ibada na kushiriki ushirika mtakatifu kanisani na mtu mwenye dhambi, mmenajisi ibada ya ushirika mtakatifu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ngoja niwaambie neno hili wa mama, mnielewe. Ni mambo ambayo niliambiwa na Bwana Yesu na niliyathibitisha. Ngoja niwaambie. Mambo haya yamepingwa sana na watumishi wengi duniani na maaskofu, theolojia zimewaangamiza wengi. Sema amen. Mwanamke yeyote anayetaka kumfanyia Mungu ibada ya kweli na Mungu adhihirike kwake, kama una kitu chochote cha asili kwenye mwili wako, nataka nikwambie mbingu hutaiona. Jamani, nakiona kidole kimenyosha. Unajua umeacha kazi zako eti. Umeanza shughuli zako kabisa, umetenga muda wako. Nitatolea hesabu siku hii ambayo nimesimama hapa, nitatolea hesabu, maana kwa sababu hii ilinigharimu mbali, ikanigharimu kulala sakafuni hapa, ikanigharimu dhiaka za kila namna. Mimi shetani ananiwinda anizuie na kuninyamazisha nisiseme haya. Na mimi kwa neema ya Mungu, Yesu alisema nimekutoa ndani bila gharama. Akasema shukrani zangu kaseme kweli, kahubiri kweli, mataifa wapate kuokolewa. Hebu sema amina kwa chanzo hai. Ngoja unisikilize mwanamke, unisikilize baba, unisikilize kijana. Chochote kisicho na asili ya kimungu, kisicho na asili, nyuma yake kuna roho, nyuma yake kuna nguvu, nyuma yake kuna roho na uwezo wa kipepo na kishetani ufunga na kumzuia Mungu usikutane naye kisawasawa. Sikiliza nikwambie siri iliyofichika. Watu wengi wamechukia huduma ya kinabii leo hii makanisani, wamechukia kabisa, wamekasirika, wachungaji, maaskofu na watu wa namna mbalimbali. Lakini chanzo cha kuchukia ni hiki, ngoja nikwambie. Wakati watu walipoendelea kumtafuta Mungu aonekane kwao, adhihirike kwao, ajifunue kwao, aseme nao, wakiwa katika hali ya michanganyo, katika hali ya unajisi, katika hali ya uovu, kilichotokea, aliyekuja ndani mwao na kuwasaidia, aliyewaotesha ndoto, aliyewasemesha, aliyewapa mafunuo, hakuwa Mungu wa Israeli, alikuwa ni malkia wa pwani, alikuwa ni malkia wa bahari, alikuwa ni roho ya Kiyezebeli ndiyo ilipanda. Kilichotokea ni kwamba ilitabiri uongo katikati yao, iliharibu unajisi katikati yao. Wakati huu wametabiriwa mema, mema hayakutokea. Wametabiriwa hiki, hakikutokea. Ilitabiri kuwachonganisha na kuwavuruga na kuwachanganya changanya. Hatimaye wakakata shauri, hatutaki unabii kanisani, hatutaki mafunuo, hatutaki ndoto. Ukisikia mtumishi yeyote anasema sitaki ndoto, sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Usisikie anasema sitaki mafunuo, sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Ukisikia anasema sitaki maono yote, sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Hatujaambiwa tukatae, tumeambiwa tuzipime hizo roho, tujue je, zinatokana na Mungu au zinatokana na shetani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema amina, wateule wa Mungu aliye hai. Hatuwezi tukawa na akili kuliko Mungu. Mungu alijua ili watakatifu wake waweze kukamilishwa, atasema nao kwa ndoto, atasema nao kwa neno, atasema nao kwa mafunuo, atasema nao kwa unabii, atasema nao kwa namna mbalimbali, ili wakamilishwe, wajengwe, wakamilike, wawe kamilifu kwa Bwana. Hebu sema amina kwa jina la hai. Na anayetenda hizo kazi zote ndani ya kanisa ni yule Roho wa Mungu tuliyeahidiwa. Yesu aliona peke yake akiwa katika mwili hatoshi kulikamilisha kanisa, hatoshi kuwakamilisha watakatifu. Akasema naondoka na kuja kwa namna nyingine nitakayotenda kazi kwa ukamilifu kwa mtu yeyote, mahali popote, ndani ya kanisa lolote, pale wanaponiamini, ili niwakamilishe katika utakatifu, wao wakamilifu kwa Bwana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Unaweza ukanichukia sana, lakini maneno yamebeba uzima wako. Naomba uhudhurie jioni ya leo, na tutafanyia mkutano hapa hapa. Mtumishi wa Mungu aliyeyaona, aliyechukuliwa akaona kuzimu titiri wa wanadamu. Mungu alimfunulia walokole, wachungaji, mapadri, wainjilisti, mitume, wa mama wachungaji, mama waskofu, wako kwenye shimo lava ya moto. Hata juzi akawa ananiambia, baba, kuna kitu kingine nimeona. Nimeona sehemu ni kama mwamba unaoyeyuka. Nikasikia sauti inasema lava, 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 lava. Yaani aliona ardhi hii ni kama jiwe linaloyeyuka, imekuwa nyekundu. Alafu akaona wanadamu wanashangaa. Akiwa hapa akaona lile lava linamjia, anaruka, anaporukia anakuta hapa hapa limeibuka tena lile lava. Anatoka hapa anaruka, anaenda, akashangaa wanadamu wanahangaika, hawana pa kukimbilia, ile lava inaibuka kila wanapoenda. Unajua jehanamu imetengenezwa kwa madini ya salfa. Madini ya salfa ni yale ambayo unapokuwa unawasha kiberiti, unakuta unapowasha kiberiti kinaenda pu, si ndio? Unapowasha kiberiti cha njiti kinawaka pu. Hata kile cha kawaida kile cha gesi, si ndio? Unasikia kinawaka pu. Ile ni madini ya salfa ambayo yanafanya moto ulipuke, na ndio maana jehanamu haina utulivu, kuzimu hakuna utulivu, moto unalipuka pu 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 pu, unalipuka lipuka kwa sababu ya ukali wake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mambo ya kushangaza sana. Na wewe unayeyasikia haya mapema una bahati, kwa sababu wako watu ambao hawakusikia walikufa, lakini haikuwazuia kuhukumiwa. Walihukumiwa pamoja na kwamba pengine hawakusikia, lakini bado uzembe wao wa kusoma neno la Mungu na kulielewa katika Roho Mtakatifu uliwafanya wahukumiwe. Hebu sema amen. Hebu mama mchungaji wa Mwanza njoo hapa, nina neno la kusema na wewe. Huyu mama huyu mnayemuona huyu, sema amina kwa jina la hai. Huyu mama kati ya watu walikuwa wanajipamba, miongoni mwao ni huyu mama. Na siku zote za maisha yake ya kujipamba, mimi najua hakuwahi kupata amani. Mimi niliomba naye sana huyu mama, niliomba naye sana. Nilikuwa naomba masaa, naomba maombi ya kumkomboa huyu mama, lakini vifungo vyake vilikuwa ni mapambo. Hebu sema amen. Mpaka siku nilipomwambia mama, sikiliza, nachosikia ni kwamba achana. Yaani alikuwa ana uwezo wa kuvaa nywele sale, kope sale, hapa machoni sale, midomo sale, kucha sale, gauni sale, yani viatu sale, kucha sale, yani kila kitu sale, heleni sale. Yani ataeleza mwenyewe, labda kuna picha moja atakuwa ameiacha, alikuwa ameiacha kwa ajili ya ukumbusho. Kama kuna watu wenye kujipamba, alikuwa anajipamba, na kwa bahati nzuri alijaliwa, alikuwa Mungu amempa kazi. Kwa hiyo alikuwa anatoka kama hapa anakwenda kujipamba mbali ambapo kuna wasusi na wapambaji waliobobea. Lakini kila akijipamba, mara kifua, mara hiki, mara kichwa, mara vile, mara vile. Kulikuwa na vitu vingi vilivyokuwa vinaambatana na kujipamba kwake. Ningekuwa ninasema hayupo, ungesema mimi ni mwongo najipamba. Huyu hapa nakupa dakika chache tu, washuhudia dakika chache tu namna ambayo inawezekana ukamponya mtu mmoja miongoni mwao. Amen.
Amen. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ananipenda hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini pia kuna mtu ambaye Mungu anampenda mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tangu nilipojitambua, nilipomaliza kidato cha 4. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimefaulu, nikapata alama za kwenda chuo, nikawa nimeenda chuo cha walimu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu pale nilianza kujipamba kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nasuka nywele, sio nywele za gharama ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na uwezo wa kusuka nywele za 50,000, 60,000, 70,000. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa navaa hereni za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kununua hereni inayofanana na nguo pamoja na viatu. Kila nguo ilikuwa inapata hereni ya rangi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuishia tu hapo. Kucha hizi unazoziona nilikuwa nafuga. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo nilikuwa nikifika mahali watu walikuwa wanadhani nimebandika, lakini zilikuwa ni kucha zangu. Nafuga zinakuwa ndefu sana, napaka rangi za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napaka makeup, nilikuwa napaka lipstick, nilikuwa napaka wanja wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika wakati wa kuolewa, nilichonga pete ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, katika hayo yote sikuwahi kupata amani wala utulivu katika maisha yangu. Lakini si hivyo tu, nilikuwa navaa mini za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa navaa nguo za mipasuo, nguo za kubana. Nilikuwa navaa sio suruali, kaptula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika nyakati zote hizo nilikuwa naabudu na sikuwahi kupata amani wala utulivu. Nilikuwa na magonjwa ya kila aina. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, nilikuwa nasumbuliwa na kifua, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, ambapo sikuwahi kujua chanzo cha yale magonjwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Niliombewa maombi ya kila namna, lakini sikuweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Saa tu Mungu alipokutana na mimi nikaacha kila kitu, nilikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila wakati kwenye mikutano nilipokuwa naombewa, nilikuwa nalipuka mapepo. Nilikuwa naanguka mapepo ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu nilipoacha hereni, nilipoacha mawigi, nilipoacha kusuka rasta, nimemwona Mungu. Sijawahi kuanguka mapepo tena na wala sijawahi kuugua magonjwa ambayo hayana chanzo. Mungu awabariki sana.
Hebu sema amina kwa jina ya hai. Sema amina kwa jina ya hai. Jamani, nataka nikuambie ukweli. Wakati Mungu anasema na sisi, jambo la kwanza ili apate nafasi ndani ya madhabahu na tuanze kumuona Mungu kipekee ndani ya madhabahu, ni kwanza ni kuvua mawigi, kuvua mahereni, kuvua vimini, kuvua vyote. Jamani, mchungaji huyu nilikuwa ninahangaika jamani. Nilikuwa siku za Jumapili wakati watu wanaenda kupumzika nyumbani, mimi nilikuwa nalala hoi, kwa sababu nilikuwa najua ni nguvu za Mungu. Ninapokemea mapepo yanadondoka, kumbe ninaadhibiwa wenzio. Mashetani alikuwa ananiadhibu kwa njia hiyo. Nashinda, nakemea, navunja, na haribu. Kesho ibada nyingine hivyo hivyo, wakiokoka watu watano kanisani, najua watatu wana mapepo. Navunja, nafikiri ni nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu, lakini kumbe nateseka mwenzio. Nilikuwa nahangaika, shetani ananiadhibu kwa namna hiyo. Nilipokubali neema ya Mungu, mwanaume akakaa kwenye madhabahu. Anapoingia mtu amejichanganya, kabla sijamwombea anashangaa kwa mlangoni, anashughulikiwa. Hakuna mtu anayehangaika kumwombea. Atagaragara, atagaragara, anaamka, anaanza kupiga majeshi, anaanza kuvunja na kuharibu, na anakombolewa jumla. Hakuna cha kudondoka leo, mara kesho, kesho mara kesho kutwa. Alafu wazinzi walikuwa hawakomi kanisani. Nataka nikwambie, watu wengi wanaovaa hayo mambo ya uzuri, mapambo ya uzuri, nataka niwaambie hivi, utavunja leo na kuomba na kukemea. Uache uzinzi, uache tamaa, uache kutamani waume na wake za watu. Nataka nikwambie, uzinzi hautaisha, tamaa haitaisha, chuki haitaisha. Nataka nikwambie vitu hivyo vinaambatana na mambo mengi, mtu wa Mungu elewa. Mbali tu na kwamba huendi mbinguni.
Lakini pia ni mahangaiko, na ndio maana mahali pengi ambapo wamezoelea mambo hayo, fitina havikomi, masengenyo hayakomi, chuki hazikomi, faraka hazikomi, maana ni marango ya roho mbalimbali. Mara huyu amekabwa na roho ya chuki, roho ya masengenyo, roho ya fitina, roho ya uongo, roho ya faraka. Unajikuta watu hawa ni mahangaiko kila wakati, ni fujo ndani ya kanisa, huyu na yule hawaongei, huyu yule hawaongei, vile na vile, kanisa ni vurugu, na ndio maana limepoteza sura ya uwepo wa Mungu katika nchi. Hata wachawi hawawezi kuogopa kanisa ambalo limejichanganya. Hata dunia haiwezi kuliheshimu kanisa ambalo limejichanganya. Nataka nikwambie, haikuwa hivyo tokea mwanzoni. Mahali palipo na madhabahu ya Mungu aliye hai, hata wachawi walikuwa hawaruki kwenye hilo anga, lilikuwa linaheshimiwa kwa sababu ni mahali pa uwepo wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana njia nyingi za kuingia kwenye maisha ya watu na kuharibu maisha yao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimpe dozi huyu jamaa ananisumbua.
Jamani, mimi nikisema haya nasikia moyo wangu unakuwa mweupe, alafu naisikia taji yangu inang'aa, alafu najisikia Yesu ananipa garanti za kuendelea kuishi duniani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndio. Mwanaume unayevaa suruali imebana, imebana, hujui imebana kwa namna gani. Huo mlegezo ni ishara ya kwamba wewe ni shoga, roho ya ushoga inakusumbua. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sodomization inakusumbua, maana ndivyo walioanza. Mwanzo wa hiyo milegezo ni watu wa sodomization. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Hiyo michongo unayochonga kichwani, hiyo denge uliyonyoa haujui, na ndio maana chanzo chake ni shetani na Lucifer. Hebu kawaangalie wale wote walio wapagani ni wanyoa denge, ni wanyoa denge mitindo. Wewe unanyoa pembeni, acha katikati, haujui roho itakayokusumbua, haujui roho unayotembea nayo. Na ndio maana siku ya mwisho shetani atasema huyu ni wa kwetu, maana ana cha kwetu. Kwa nini alipewa nywele alafu akapunguza? Nataka nikuulize uliyenyoa denge, inamaanisha nini kunyoa pembeni ukaacha katikati? Inamaanisha nini? Nipe tafsiri, kama sio roho ya dunia inakusumbua, kama sio unamfuata shetani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kanisa limepoteza sura ya Mungu kwa sababu ya shetani ameingiza milango ndani ya madhabahu. Sema amen. Mwenzetu kwetu Nemba naishi kama vile ndio mmiliki wa mji. Yesu ameniheshimisha. Sema amen. Waganga wa kienyeji walioaminiwa ndio hao ambao baada ya kushindwa kuniua kwa mishale yao wakaamua kumlipa mtu pesa aje aniue kanisani. Sema amen. Lakini kilichowapata ni siri yao mpaka leo wanapiga saluti.
Hayana Gwajima.
Una mashaka ya kufa kwa sababu hujajikana vizuri na Yesu. Umedanganywa shetani na kusogeza kwake. Nina ujasiri. Hata angetokea hapa shetani angesema wa kwangu ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, anajisotea. Mimi nimesoma chuo cha walimu pale Tukuyu Msasani. Moja ya sheria za chuo kile ilikuwa ni kwamba huruhusiwi kunyoa denge, huruhusiwi kuvaa mlegezo, suruali ya jinsi, huruhusiwi kuvaa matisheti yenye manamba manamba.
Lema.
Ilikuwa huruhusiwi kuvaa macheni, yaani kuvaa macheni, iwe mwanamke iwe mwanaume, huruhusiwi kuvaa macheni.
Lema.
Ilikuwa huruhusiwi kupaka rangi, ilikuwa huruhusiwi kufuga nywele. Hizo zilikuwa ni kanuni.
Kuna mzee aliye
Kwa maana maandiko yanasema kila mamlaka iliyoko duniani imetoka kwa Mungu, si ndio?
nimwangalie
Nataka nikwambie, hebu nenda bungeni kawaulize wale ambao wako bungeni wameweka sheria za namna ya kuingia pale bungeni, hawavai vimini. Nataka nikwambie, hebu kawaangalia wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanajitahidi kujisitiri. Kwa nini? Kuna sheria ina guide namna wanavyotakiwa kuvaa wanapokuwa bungeni. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Wabunge wote wakiwa mitaani unakuta wamevaa vitisheti, wamevaa vijinsi, lakini katika vikao vya bunge utakuta wote wamevaa suti. Je, kanisa tumerogwa? Nani ameturoga? Mpaka serikali inatufundisha namna ya kusitiri na kuvaa na kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Yaani serikali na akili kuliko maaskofu, kuliko wachungaji. Nani aliyeliroga kanisa la Mungu? Nani aliyeturoga? Nani aliyeturoga? Enyi Wagalatia, nani aliyewaroga mkaiacha kweli? Mlianza katika roho, mnamaliza katika mwili. Nani aliyewaroga? Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndio maana imefika tumeanza kutafuta ushauri kwa viongozi wa serikali badala ya viongozi wa serikali kutafuta ushauri kwa watumishi wa Mungu.
Watu wanafananaga hii dunia.
Maandiko yanasema sisi ni wapatanishi. Leo hii tunasuluhishana, tunapeleka kesi zetu mahakamani, kwenye ofisi za kata, ofisi za kijiji, mtu na mtu. Maandiko yanasema mmepungukiwa hekima, hata mmeshindwa, pamekosekana mtu mwenye hekima katikati yenu anayeweza kumaliza mambo yenu, hata mnapelekana kwa watu wa mataifa. Hamna aibu. Yaani watu wasio na roho wa Mungu ndio wao wapatanishi, ndio wao wapatanishi. Ni namna gani tumemruhusu shetani anatuendesha, ameiba fahamu na akili, tunafanya kwa ujinga. Hebu tutoke katika shimo la uharibifu, tumwelekee Mungu aliye hai, Jehova Shama, Jehova Jire, Mungu mkuu, aachilie uwezo wake na mamlaka yake ndani ya madhabahu. Mtumishi wa Mungu ukitembea, lazima wasio haki wanakaa pembeni. Ukikaa mahali watu walikuwa na masengenyo, walikuwa na mizana na lugha zote, wananyamaza kimya, ikiwezekana wanahama. Nini uliyekuja ni shahidi wa mambo ya mbinguni, utakuwa shahidi katikati yao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa lolote ambalo wameruhusu mambo hayo kanisani, uzinzi hautakuja kuisha kamwe. Kwani mnadanganya? Jamani, mnadanganya. Uzinzi hata kama mmefunga na kuomba usiku na mchana, utakuwepo tu, utakuwepo tu. Kwa nini? Una milango yake. Kwenye wigi limetamkiwa roho ya uzinzi, roho ya masengenyo, roho ya hasira, roho ya chuki, magonjwa, faraka, fitina. Kwa hiyo wakati unavunja roho ya fitina, faraka, hasira imekaa kichwani. Kidogo tu unashangaa umelipuka, ni kama vile mtu amekulipua na kitu gani? Nini kimenuizwa? Kile kilichowekwa kichwani kimetamkiwa neno, kimeamushwa, kimechochewa. Ghafla unashangaa ni mtu wa kuchukia, ni mtu wa kutukana, ni mtu wa dhiaka, ni mtu wa faraka, ni mtu wa uzinzi. Unawaka tamaa mpaka unatamani kutembea na wanyama. Kwa nini? Yuko roho ya shetani inatenda kazi juu yako, iko roho ya kuzimu inatenda kazi juu yako, imeachiliwa. Nakwambia haya, nimekaa kwenye darasa, mwilini humu nilikuwa nimejaa makovu, napigana na falme za giza. Yaani kila mapepo nayo yajua mimi nimepigana nayo. Hao Freemason nao waogopa wewe. Mimi nimepigana miaka miwili, napigana na mafrimason. Walitumwa wa viwango vyote. Haikutosha, alikuja Lucifer. Anakuja sasa, wote nimewatuma, nimekuja sasa mwenyewe. Nikasema, oh, umekuja mwenyewe, tujipange sasa. Tujipange. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Unajua Yesu akiwepo, Mungu tu anatusaidia tusiwe na majivuno. Kuna wakati mwingine unaona uwepo wa Mungu mpaka unaishi hivi, niko duniani bado. Siku moja, yani shetani aliruka kichurachura, alipiga, yani alilia, jamani, shetani. Yani akiangalia huku jeshi limeshona, huku limeshona, huku limeshona. Nikajisikia nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu aliye hai. Hebu sema amina kwa Yesu aliye hai. Ndio maana hakuna mganga kwa mtu aliyeokoka kweli kweli. Hakuna mchawi yeyote. Jana nilitangaza nikasema hivi, jamani, hakuna, hakuna. Na shetani alielewa. Alielewa. Akikaa vibaya na kamatwa hapa, atatoa siri zake zote akikamatwa hapa. Hebu sema amen. Akikamatwa hapa, na kama kuna wakala na mjumbe aliyetumwa kupeleleza mahali hapa, utakamatwa, endelea kuzoea zoea hapa. Hebu sema amina kwa Yesu hai. Utashughulikiwa hapa, maana serikali ya mbinguni imeshuka, uwezo na nguvu na mamlaka iko mahali hapa kuhakikisha watu, kama vile unavyoona rais akiwa ameenda mahali kuhutubia, unakuta majeshi, maafisa usalama, mapolisi, mara kila aina ya jeshi la Tanzania wamezunguka mahali pale, wenye uniform na wasio uniform. Ndivyo lilivyo jeshi la mfalme wa falme, limetanda kila kona, kila mahali, likihakikisha na kuthibitisha habari hizi njema za mfalme wa Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini nazungumza habari ya injili ya kweli iletayo uzima na amani kwa watu wote. Mimi nisema sitakuja kumpeleka mtu mahakamani au mahali popote pale, hata nitendee jambo la namna gani, sitamhukumu mtu wala kumshtaki. Ukiona nimeenda mahakamani, nimeitwa. Nimeitwa. Nikiitwa sitakataa. Ila maandiko yanasema usijifikiri fikiri namna utakavyojibu.
Saa hiyo Mungu atashusha hekima ya kimbingu isiyoweza kuhukumiwa. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Kanisa limepoteza nguvu yake, uwezo wake, mamlaka yake, kwa sababu shetani ameingia kanisani. Kazi ya injili ni kuifunua dhambi na kuiweka peupe, ni kumwambia mtu namna ya kutoka katika hiyo dhambi, ni kumwambia faida. Na ndio maana aliyeacha dhambi kabisa hutamwona anaugua vichomi, hutamwona anapeleka kesi yake mahakamani, hutaona na fitina na mtu, hutaona anachanjia, hutaona analialia nini. Ufalme wa mbinguni umekuwa sehemu ya maisha yake. Analindwa na nguvu za Mungu, anatetewa na Mungu, anapiganiwa na Mungu, anawezeshwa na Mungu. Ni Mungu tumaini lake milele na milele. Mungu abariki maneno yake. Karibu mtumishi wa Mungu amalizie na kuwaombea watu wa Mungu hawa.